Nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume.
They have proved me wrong.
Nani?
Gen Z.
Wanatumia Twitter.
I've been calling them the generation of Twitter.
Na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu, askofu.
Unajua hawa Gen Z wako na kompyuta kwa kichwa.
Na wako na maneno mingi.
Mke wangu alikufa nikaoa kamnini ka GNC kako hapa. No, niko nitakuonesha kesho, niko na GNC. No, niko nayo hapa. Niko si ugoje.
Mali safi Tito, oyewe.
Hawa ni wana werevu wengine ambao haija kwako.
Niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko.
Hawa au
Wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto.
Mimi unipige mawe na mwaga damu, niko na bunduki, alafu nikuambie ndugu yangu kuja tusalimiane. Ah, bana, nitakuhudumia.
Usifikiri hawa ni wale wasee mlikuwa mnapiga piga.
Nitakuhudumia. Na nilisema hiyo bunduki ukiona nimeishika si mkwaju, si fimbo.
Hey.
I know Uber and fish fingers. That's what I've been calling them. They have proved me wrong. They have proven me wrong. Now, the Uber and fish fingers people have shown me that they can become an important engine of taking this country forward and refocusing this country.
Siku ile tulikuwa tunawakemea na kuambia fanya hii namna hii, hiyo wakati imepita. Hao watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa.
By the way, if I have my wish, if God tells me, close your eyes to make a wish, I want to be Gen Z.
Wana elimu kabisa, wana hiyo hata wanaoneshana mtu sijui mpaka mke wako mpaka mahali unakaa, hiyo simu yako wanaimonitor. Wanaweza kuona mpaka mahali umeingia. Hawa Gen Z hawa.
Nimekaa mjuzi kutoka Ulaya. Sasa sijajua habari ya Kenya sana.
Usifikiri hawa ni wale wazee mlitahiriwa pamoja. Hawa ni waondokee njia.
Kuja na gefoyo kama dawa za Masai. Nimebeba kimzinga kwenye kibuyu ya chai. Hitilafu na kobora, ebu chapa vonyoriro kum kum baba lao. Nimeingia na ujanja. Ninavu
Ala si watakukanyaga tu. Wakupitie juu wakikimbia.
Hustler ni takataka, bodaboda ni takataka.
Kila mtu asikie.
Bwana Koome. Koma kabisa.
A few moments later.
Hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu.
Kesho sisi tuko free Jumamosi yote, hakuna kazi tunafanya. It was very nice.
I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. Wengine mutapanga huko mbele, wengine mutakuja tufanye biashara.
Naenda kukopa alafu hawa hizi wanakuja kuiba ngoma hizi.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Ukisoma kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo za haki, nyinyi mnaopitisha sheria za kunyima watu maskini haki yao.
Tumehadaiwa sana na tunataka tuje pamoja kama kitu kimoja.
Mutajificha wapi adhabu ya Mungu ikiwajia?
Kenya wote waanze kufikiria tena.
Mimi mnanielewa? Mnaamini Mungu ama
Tuesday.
I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Mambo ya uchaguzi si tulimaliza?
Nani ameshinda?
Mimi.
Ruto sasa amekuwa yule Zakayo.
Please, mnapoteza wakati yenu.
Yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia.
Tuwaeke wote kwa malori, tuwaeke Lake Victoria.
Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Nafikiri hiyo maandamano ingine hata mimi nitakuwako.
Sasa wewe
Sasa mkuje na tear gas, muje munipige. Naongea vibaya, niongee vizuri niolewe. Niongee vizuri niolewe.
Okay, ni sawa, but wewe jua hivi. Tukitoka maandamano tunapitia hapa. Tutakuacha kama huna meno.
Kwenda si wamenipata meno, wamenikutana meno. Kama ni yako ngoa.
Oya.
Yeah man. Oya ne.
Eh?
What name boy?
Mimi naitwa Supreme Kimani, mjenzi.
In the party.
Anavuta bangi. Ni kweli ama si kweli? Anaongea ukweli.
Ndiye.
Jalal.
Yeah man.
Hii maandamano unaiona aje?
Nimekaa mjuzi kutoka Ulaya. Sasa sijajua habari ya Kenya sana.
Basi enda.
Fellow Kenyans, Response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday.
Yes sir.
Yaani hadi unalia wili.
Sawa tu.
Wa mwanaume hali yangu.
Bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
Na si mimi nimeona, wewe alikuwa umeona?
Nimeona.
Sasa hii maneno unaiona aje Uhunye?
Mimi sijui.
So pa wiki kutakuanga na maandamano mara mbili.
Hata nigea kakae kwa mwezi na esa eda.
Sikieni dad. Sasa unaenda kufanya nini huko? Wewe usikii wiki itakuwa ikianza Tuesday inaisha wenu.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Basi muongee hii maneno ishe Riggy G.
Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee tukubaliane.
Hiyo ni porojo.
Mimi karibu niuliwe jana.
Kwenda.
Sasa niende wapi, si ndio?
Ndio uongo mtupu.
Sasa kwani tulikuwa na wewe dad?
Unauawa uko na nini? Hey! Wewe hata ukawawa umbwa mbili haziwezi kushiba nyama yako.
Sasa unakataa nini? Si nilikuwa tao uko hivyo juu jana. Tulikuwa na wewe.
Unauawa na nini wewe?
Basi wacha nipigie demu wangu usikie.
Sasa unaniambia nini? Hata shetani hakujui wewe.
I wish ni wewe ulikuwa uko wakukate.
Ukikata mimi na wakata.
Okay. Secondly, we call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. These corporates have become the enemies of the people.
Hiyo itaturudisha nyuma kama taifa. We cannot have a country that is run by chaos and confusion.
Tunaanza upya.
There are 50 million Kenyans who can fit in those offices.
Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Must now accept and live with it that William Ruto is today the president of Kenya and you shall do nothing.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu.
We have no space for bad manners.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii Rigathi yako kwa kiti, bado unatusi Rigathi. Shida yako ni gani?
Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii.
That is why we want WHO here. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?
Ati wanasema Rigathi ni mtu wa Gishagi.
Wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu mnaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili? Si hiyo inakuwa ni maringo. Sisi na majivuno.
He is nothing short of an economic terrorist and an urban bandit.
Don't speak in Rift Valley. Come and speak here.
I want to give you the bad news.
We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare.
The person you are dealing with, the President of the Republic of Kenya, huyo hawezi tishwa.
The company you keep tells who you are.
Wakwende huko.
Some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana?
Wanataka uanguke kura 2027.
Riggy G. Poa sana, tumesikia tulikuwa kuomba. Ulikuwa msitu gani hiyo?
Pale Kinangop.
Ah, oh, unasema mbona hukuita dad na ni pastor?
Alikuwa na shati moja.
Na kwani wewe dad hunanga nguo? Si ungeenda na hii?
Jesus is Lord.
Hii nguo sitavaa. Hii mtindo imekuja hii. Hii mimi sitavaa.
Ni sawa, but Riggy G, si ungeita baba muende.
Kiingereza yake ni mingi, anaongea na mpaka ile ya mapua.
Baba kizungu ako nayo si ati nini? Kwani umesahau kwenye alikuwa anasomea?
Acha kunidharau.
Ala, kwani nakudharau?
Si ndio?
Waki aje sasa?
Ana shida akiniambia yeye ni mtu ya Alliance.
Usiogope. Usiogope.
Wewe sasa hii Alliance yako si nilienda huko nikaweka mtoto ya mwenyewe box ndio bibi yangu hiyo Alliance unasema. Sasa hii Alliance anasema anaongea mambo yake. Hiyo Alliance niliingia huko nikachukua kama mtoto ya mwenyewe nikakoroga nikaweka box, sasa ni bibi yangu.
Mimi na plan you next year.
Kaya.
Can also reproduce.
Mimi ni virgin.
Aniwachie mimi. Aniwachie.
Naongea lakini kule chini wewe ni mlemavu.
Asituzie uoga mambo ya Alliance.
Sawa? Mimi ni virgin.
Ai dad, na kwani mimi nilitoka wapi?
Sijui.
Aje, sasa nitafanya nini?
Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Really?
Hakuna mahali mimi naenda, naishi hapa hivyo Kenya. Na siwezi sikia njaa ukiwa hai, nitakupigia simu.
Wakati ulikuwa umeshiba ulinipigia ukaniambia umeshiba. Acha kunidanganya hapa.
Na si tumepatana leo, mimi sikuwa najua kwenye unaishi.
Miaka 3 hujanipigia simu, unipigie leo uko na njaa, utalala njaa zaidi. Ndiko Pastor Ng'ang'a, ndiko Pastor Ng'ang'a. Eh?
Acha kuniongelesha vibaya, jua kule kitu ita change.
Naongea vibaya, niongee vizuri niolewe.
What?
Niongee vizuri niolewe.
Okay, ni sawa, but wewe jua hivi. Tukitoka maandamano tunapitia hapa. Tutakuacha kama huna meno.
Kwenda, si wamenipanda meno, wamenikutana meno. Kama ni yako ng'oa.
Guy.